PSPTB ni bodi ya kitaaluma inayosimamia wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao wanatekeleza majukumu ya ununuzi, kwa maana kiuangalia muundo wa maendeleo ya utumishi wa kada zilizoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ambao ni muundo namba 3, kuna kada tatu zinazosimamiwa na taaluma hii. Kuna kada ya ununuzi, kuna kada ya ugavi, lakini kuna kada ya wasimamizi wa mali za serikali. Kwa bodi hii ya kitaaluma ndo ina wajibu wa kusimamia mienendo na maadili ya wataalamu hawa, lakini pia ina wajibu wa kutoa mitihani ya kitaaluma na mwisho wa siku kutoa certification awards za kitaaluma, na ina wajibu pia wa kuishauri serikali juu ya masuala yanayohusiana na taaluma hii ya ununuzi na ugavi. Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kwa niaba ya mtendaji mkuu wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB, tunaomba kuishukuru ofisi yako kwa kutupa nafasi ya kuzungumza na maafisa wanaosimamia eneo la rasilimali watu ambao pia ni maafisa wanaosimamia eneo la watumishi hao. Lakini mada yangu ninayotakiwa kupresent ni miongozo inayosimamia ununuzi na ugavi serikalini. Na kabla ya kuzungumzia hiyo miongozo inayosimamia, ninaomba niwashirikishe kidogo kuhusiana na changamoto ambazo zinapatikana kwenye hili eneo. Lakini nianze kwanza na kinachoonekana hapo. Kwa mwaka wa fedha 2021 2022, kupitia mfumo wa ununuzi wa umma kwa maana ya TANEPS, ziko taasisi 600 ambazo zimepandisha mipango yao ya ununuzi kwa mwaka huu. Na taasisi hizo 651 zinaonyesha kiasi cha trilioni 25.937 kitatumika kwenye ununuzi. Ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza wote, sisi kama wasimamizi wa rasilimali watu, ni nini wajibu wetu kwenye hiki kiasi kikubwa ambacho kinatakiwa kusimamiwa na wataalamu hawa? Lakini ukichukua bajeti ya serikali ya mwaka huu ukilinganisha na kiasi hiki, utaona ni zaidi ya 71% inapaswa kusimamiwa na wataalamu hawa. Lakini kupitia haya pia ninaomba ni washirikishe nukuu chache za taarifa ya CAG ili tuone tuna wajibu gani sisi kama wasimamizi wa rasilimali watu kwenye haya yanayotokea, hasa kutokana na taarifa hizi. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2020/21 inasema hivi: Shirika la Reli Tanzania lilitozwa riba ya kuchelewesha malipo ya dola za Kimarekani milioni 1.34. Pia shirika lilitozwa adhabu ya shilingi bilioni 8.95 kwa kuchelewesha malipo ya kodi ya ongezeko la thamani kwa kipindi cha miaka miwili. Naomba ninukuu tu kwa sababu ya muda. Ninukuu pia taasisi 41 zililipa jumla ya shilingi bilioni 37 kwa wazabuni mbalimbali bila matakwa ya kanuni ya 24 ya kanuni za kodi za mapato ya vifaa vya kielektroniki bila kupata risiti za kielektroniki. Kwa tumenunua taasisi 41 zimenunua bila kupata risiti ya kielektroniki. Maana yake ni nini? Taasisi hizi hazikulipa kodi. Lakini naomba pia ninukuu, Mamlaka ya Bandari TPA iliingia mkataba wa mwaka mmoja na mkandarasi wa shilingi bilioni 104.92 Kwa ajili ya kuongeza kina cha lango na sehemu ya kugeuzia meli bandari ya Tanga, mkandarasi huyo akaingia mkataba na mkandarasi mwingine kazi hiyo hiyo kwa gharama ya chini ya bilioni 40. Mkandarasi aliyeingia na mamlaka ya bandari amesaini mkataba wa shilingi bilioni 104.92, lakini na yeye akatafuta mkandarasi mwingine kwa kazi hiyo hiyo akamlipa bilioni 4.46. Ni nini wajibu wetu sisi kama wasimamizi wa hawa wataalamu? Manunuzi yalifanywa bila kuwekwa kwenye mipango ya manunuzi ya taasisi kwa mwaka wa fedha 2021, bilioni 9.85. Tunapaswa kusimamia mipango ya ununuzi, lakini inawezekana pia sisi wenyewe tulioko humu ni idara tumizi katika maeneo yetu. Tuna wajibu gani kwenye hili eneo? Lakini nimalize na nukuu hii. Manunuzi yalifanywa bila kibali cha bodi ya zabuni bilioni 3.79. Ninaamini humu ndani wako wengine ni wajumbe wa bodi za zabuni kwa taasisi tunazotoka. Lakini hapo manunuzi yamefanywa ndani ya taasisi zetu bila idhini ya bodi ya zabuni. Na mwisho, ununuzi ulifanywa bila mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 9.9 na dola za Kimarekani milioni 1.42 bila mkataba, ila tumenunua. Ni nini wajibu wetu kwenye hili eneo sisi kama wasimamizi wa rasilimali watu? Maana haya hayafanywi na mfumo, yanafanywa na watu ambao wako ndani ya mfumo. Sasa nirudi sasa kwenye miongozo. Baada ya kutoa nukuu hizo, nilitaka muone sisi kama wasimamizi wa rasilimali watu wajibu wetu ni nini. Miongozo inayosimamia taaluma hii ya ununuzi na ugavi, mwongozo wa kwanza ni sheria ya bodi, sheria namba 23 ya mwaka 2007. Sheria hii kifungu cha 11 kinasema hakuna mtu yoyote ataajiriwa kufanya kazi ya ununuzi na ugavi kama hajasajiliwa na bodi hii. Lakini mwaka 2020 tulifanya tathmini, tuliziandikia taasisi zote zitupe wataalamu wanaofanya kwenye eneo la ununuzi na ugavi. Kati ya taasisi 300 na zaidi zilizojibu, taasisi 169 zilikuwa zina baadhi ya watumishi wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa na bodi. Taasisi 169 ambazo taasisi hizo sisi ndo wasimamizi wao. Lakini mwongozo mwingine tunaosimamia ni kanuni za maadili za wataalamu hawa. Kanuni hizi zinasema mtaalamu atafanya majukumu yake kulingana na eneo ambalo ana uzoefu nalo au eneo ambalo ana qualification nalo. Lakini muundo wa utumishi wa maendeleo ya utumishi wa kada zilizoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango umeainisha sifa za kitaaluma. Bahati nzuri sana kada zetu bado zinatambua wataalamu tunaowaajiri kama wasaidizi. Sasa mwenyekiti, kwa ruhusa yako niseme kidogo kuhusiana na sifa za kitaaluma kwa hizi ngazi kadhaa. Moja, wako watu tunaowaajiri kama wasaidizi. Bodi inawasajili watu hawa kwenye ngazi zifuatazo. Moja, ngazi ya technician, na cha pili ngazi ya full technician. Wasaidizi hao wanatakiwa kuwa either na basic certificate inayotolewa na professional board au inayotolewa na chuo chochote kinachotambulika, au wawe na diploma inayotolewa na chuo chochote au foundation stage inayotolewa na professional board. Miongozo iko vizuri na inasema Hawa watasajiliwa kama full technician na technician na wanapewa vyeti vya usajili. Lakini wapo watu tunawaajiri kama procurement officer, supplies officer na wasimamizi wa mali, officer 2. Hawa mwongozo umesema lazima wawe wamesajiliwa kwenye graduate category pamoja na sifa zake alizonazo kwa maana ya degree ya kwanza, lakini pia awe na professional level 3 inayotolewa na bodi, then na awe amesajiliwa kwenye graduate category. Anapokwenda kuwa afisa 1, mwongozo umesema awe amesajiliwa kwenye approved category. Ili asajiliwe kwenye approved category lazima awe na cheti cha taaluma CPSP, Certified Procurement and Supplies Professional. Lazima awe na hiki cheti cha taaluma. Lakini ili awe mkuu wa kitengo au kwa maana ya senior mpaka principal, kwa maana ya muundo, anatakiwa awe na usajili wa authorized category. Kwa tunamuona mtu ambaye anatakiwa kusimama kwenye kitengo cha ununuzi lazima awe amesajiliwa kwenye ngazi ya juu kwa maana ya authorized category. Lakini mwenyekiti, kwa ruhusa yako, najua muda hautoshi, ninaomba niseme ziko taasisi ambazo zinawapa wataalamu haya majukumu ambayo hayaendani na ngazi yao ya usajili. Ziko taasisi mtu amesajiliwa kwenye foundation technician ambaye ana diploma, amepewa majukumu ya kuwa mkuu wa kitengo cha ununuzi, amepewa majukumu hayo. Lakini pia nimesema miundo hii, tuna kada ya ununuzi, tuna kada ya ugavi na tuna kada ya usimamizi mali ya serikali. Kwa miaka kadhaa tulikuwa na muundo mmoja tu wa ugavi, lakini leo kuna watu wanafanya ununuzi ila kwenye muundo anaonekana ni supplies officer, ila anafanya ununuzi. Hamjatusaidia kuwabadilishia, kuwapa majukumu yao na kuwapeleka kwenye kada husika, ila anachokifanya anafanya mambo ya ununuzi, lakini huku anaonekana kama kwenye mfumo anaonekana ni supplies officer. Ukimuita supplies officer, ukienda kwenye muundo yako majukumu ya supplies officer. Kwa hiyo anapokosea, anapofanya majukumu yake, tunashindwa kumchukulia hatua za kinidhamu.
Nusu dakika.
Asante mwenyekiti, kwamba amekiuka maadili kwa sababu tu amepewa majukumu ambayo hayaendani kabisa na level yake. Kwa nimalize kwa kusema inawezekana pia wataalamu wetu wanakosea. Tunaomba ninyi wasimamizi wa rasilimali watu, kwanza tuwajengee uwezo. Changamoto tunayoipata kwenye eneo la ununuzi na ugavi, hasa kwenye local government, wataalamu wengi hawashiriki mafunzo. Ukiwauliza wanasema bajeti, mwajiri amesema hana bajeti. Kwa hiyo mna watu ambao mabadiliko yanatokea, wao hawaelewi kama kuna mabadiliko yoyote yanatokea. Tunaomba mwajengee uwezo watu